Dirisha dogo la usajili bado halijafungwa na hivi sasa tukumbuke klabu ya Young Africans bado inadaiwa kutangaza wachezaji ambao waliahidi kuwasajili na kuwatangaza kwenye dirisha dogo hili la usajili. Waliweza kutangaza kwamba watasajili wachezaji wasiozidi watatu ama wawili katika dirisha dogo hili la usajili. Mchezaji wa kwanza tayari ameshatangazwa ambaye ni Mudathir Yahya, ni kiungo wa pale Young Africans. Lakini kwa hivi sasa kuna taarifa za uhakika kabisa ambazo zinamhusu mchezaji kutoka Zambia. Yanga tayari imeshakamilisha usajili wa striker wa Power Dynamo ya Zambia kennedy musonda, na muda wowote watamtambulisha mitaa ya Jangwani. Striker huyo amekuwa na kiwango bora sana katika klabu hiyo ya Power Dynamo ya nchini Zambia, na tunajua kabisa kwa Young Africans wana striker mmoja ambaye ni hatari zaidi, ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Striker huyu amekuwa kuna nyakati ngumu anazipitia kama kupumzika hivi, anakuwa hana muda wa kupumzika na kuweza kumpisha mshambuliaji mwingine ambaye anaweza kaziba nafasi yake. Tunajua kwamba kuna bwana mdogo Clement Mzize ambaye ni striker mzawa, anaweza akashika nafasi hili, lakini amekuwa bado hajaaminika na mwalimu kwamba anaweza akatoa matokeo mazuri akiwa na klabu ya Young Africans kama alivyo Fiston Kalala Mayele. Ndio maana uongozi wa Young Africans na klabu kwa ujumla wameamua kuzama paka Zambia kwenye klabu ya Power Dynamo kuweza kumnasa kennedy musonda, striker huyu ambaye muda wowote atatambulishwa katika klabu ya Young Africans, na tayari ni taarifa za uhakika kwamba tayari wamesha msajili na kunasa saini yake ya mchezaji huyu. Imebaki kutambulishwa tu mitaa ya Jangwani, kwa sababu tunavyojua Young Africans hivi sasa wanatarajiwa kuelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na wameshatinga katika hatua ya makundi. Wanahitaji kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji tofauti na kuwa na mchezaji mmoja kama Fiston Kalala Mayele kama tegemezi wa klabu hiyo. Wanahitaji kuwa na mshambuliaji mwingine ambaye anaweza akashika nafasi ya Fiston Mayele pale ambapo anahitaji kupumzika. Kuna wakati ambapo tuliangalia michezo kadhaa ligi kuu ya mwishoni kabla ya kukamilisha raundi ya 19, Fiston Kalala Mayele kuna michezo ambayo alikuwa analazimika kucheza hali ya kuwa unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hayuko fiti kimwili, ana majeraha, lakini alikuwa analazimika kucheza ili kuweza kuipa matokeo klabu yake ya Young Africans. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kuwa na mshambuliaji mwingine ambaye anaweza akawa ni hatari kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu klabu hiyo ya Young Africans. Ndio maana Yanga imezama moja kwa moja katika klabu ya Power Dynamo ya nchini Zambia na kuweza kumsajili kwa kunasa saini ya mchezaji huyu kennedy musonda ambaye ni striker atatua mitaa ya Jangwani. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka ambaye unanisikiliza hivi sasa? Young Africans kwenda nchini Zambia kumnasa kennedy musonda kama striker ambaye anaweza akaja akasaidizana na Fiston Kalala Mayele. Je, wanakuwa wamelamba dodo kwa striker huyu kuweza kutua katika mitaa ya Jangwani au watakuwa wamepoteza kama walivyo mnasa Kambole? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kama utasubscribe YouTube channel yetu basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu, na vile vile tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.